Karibu sana Maximizer.
Shukran sana.
Jina lako kabisa ni nani?
Naitwa Shukuru Frank.
Shukuru Frank. Sawa sawa. Producer, sio?
Yani producer.
Sawa sawa. Ulianzia wapi shughuli za produce?
Shughuli za kuproduce nilianza muda mrefu kidogo, ila nilikuwa katika studio za chini chini.
Mm.
Then mnamo 2012 nilikuwa studio pale Mazuu pale, nilikuwa nafanyia kazi pale.
Mm. Okay.
Kwa kipindi hiki mpaka mnamo mwaka jana hivi ndo nikatoka pale nikahamia Kazi Kwanza ambapo niko sasa hivi.
Okay. Kwa hiyo pale Mazuu pale, kwa sababu Mazuu mwenyewe ni producer, sio?
Yeah, Mazuu ni producer.
Yeye mwenyewe ana produce.
Mazuu ni producer, ila baada ya kufika mimi akaa na mambo yake mengine anashughulikia, so ofisi nikaa naendesha mimi.
Ah, okay.
Yeah.
So ulipokuwa Mazuu Records uliproduce ngoma gani?
Niliproduce nadhani ni nyimbo nyingi, maana kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka jana hivi mwishoni mara siri niliproduce mimi sasa.
Ile Siri nani ameproduce? Ah, we mbaya.
Yeah.
We mbaya. Sana.
Ukisikiza kuna touch fulani hivi ambazo unajua producer anakuwa na touch zake.
Eh. Eh. Mm.
Ukizisikiza nyimbo nilizozifanya hapa sasa hivi na kule kidogo, simaanishi kwamba narudia, hapana, bali kutakuwa na kitu tutakisikia huyu Maximizer.
Eh. Yeah. Ete.
Yeah.
Sasa tuwe specific kidogo. Kwa zile nyimbo kubwa kubwa ama wasanii ambao ulifanya nao Mazu ni kina nani?
Nilifanya nyimbo na Timbulo, nimefanya nyimbo na Rich Mavoko, nimefanya nyimbo na Nuhu Mziwanda, nimefanya nyimbo na Zedianto, nimefanya nyimbo akina Chris Maria.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ile Pacha Wangu ya Rich Mavoko ulifanya wewe?
Yeah, niliproduce.
Okay. Na pia nilikuwa sifahamu kwamba Aiyola uliproduce wewe ya Harmonize.
Yeah, ni mimi pia hiyo.
Uliproduce hiyo ilirekodiwa wapi?
Kazi Kwanza studio, Kazi Kwanza.
Kazi Kwanza. Ah, okay, ushahama.
Wakati nisha.
Ile ya kwanza ambayo ilitoka kwenye For You ya Kiuchila.
Ile niliproduce mimi nikiwa Mazuu Record pale. Yeah.
Ah, kwa hiyo na ya Kiuchila ulifanya wewe?
Yeah, hakuchila mimi.
Wewe mbaya mwanangu.
Shukran sana.
Au sio? So sasa hivi uko Kazi Kwanza.
Yeah.
Pale umeproduce nyimbo gani ambazo tunazifahamu?
Sasa hivi nimeproduce nyimbo kama tatu hivi ambazo zimefanya vizuri katika vituo vya radio.
Okay.
Nimeproduce nyimbo ya kwanza Chemical inaitwa Sielewi.
Mm.
Nimeproduce nyimbo yake tena ya pili inaitwa VIP na nyimbo ya Harmonize ya Aiyola.
Mm. Oh, okay. Sasa story ambayo tumesikia ni kwamba ile Aiyola, of course tunafahamu video imekwenda mbali sana na connection ya Harmonize na Diamond imemsaidia pia hata wasanii wakubwa waweze kumfahamu.
Yeah.
Nafahamu Kiss Daniel alikuwa interested in kufanya kazi na Harmonize kwa sababu ya ule wimbo, na tumesikia juzi kwamba kumbe Olamide Nigeria naye alisikia, aliona sehemu akasema huyu jamaa ambaye ameproduce ni vizuri tukifanya naye kazi.
Ule wimbo ya.
Hebu tuambie hiyo issue ikoje?
Yeah, Olamide alisikia kazi yangu ambayo ni Aiyola.
Mm.
Wakati alivyoisikia, nadhani alisikia and then baadaye aka anamtafuta producer aliyeproduce yenyewe.
Mm.
Baada ya kumtafuta katika mitandao akanisearch pale.
Yeye mwenyewe akaanza kuhustle.
Na yani sijajua mpaka lakini tu nikakuta tu direct message Instagram.
Mpaka kufikia. Olamide mwanangu, ukamwangalia hivyo ndio yeye.
Olamide mwenyewe. Kwanza sikuamini, nikasema nikaifungua ile profile yake nikaangalia vizuri, nikaona kabisa nikaona ana follow, alikuwa na followers kama laki, ana followers nikaona ndo mwenyewe.
Ndio mwenyewe yule. Followers wangapi sijui ana ngapi. Laki kubwa yule, wengi. Mm.
Sasa akajaribu kunitumia email yake na mimi nikamtumia, sababu tunatumia email ya ofisi pale ambayo anaendesha Rawize Entertainment ambaye ni manager wa studio pale.
Okay.
Nikamtumia email, aka anachat na uongozi wa Kazi Kwanza, bwana nyimbo Aiyola imeproduciwa wapi?
Mm. Mm.
Nikamwambia nimeproduce mimi na kila kitu nimefanya mimi, kila kitu.
Mm.
Akaulizia mastering na mix, nikamwambia kila kitu namaliza. Na akaniambia sawa. Akaniambia unaweza kanitumia nyimbo zingine ulizoziproduce? Nikamtumia, akasema yes, kuna kitu nimekiona.
Mm. Uko vizuri.
Akaniambia kwamba tunaweza tukafanya kazi kwa sababu anatarajia kufika hapa nadhani mwisho baada ya mwezi wa tatu kufika kufanya ziara huko.
Mm. Okay.
Akaniambia oh, ikishindikana hiyo pia nimtumie instrumental and then I record then anitumie data huko.
Yeah. Mm. Atafanya tu. Inawezekana. Yeah, kweli. Ulijisikiaje kwa msanii mkubwa kama huyu kukuapproach wewe?
Kitu cha kwanza mtu yoyote lazima usikie furaha, unajua.
Mm. Mm.
Malengo yangu ya kufanya muziki, kwanza niweke heshima nchini mwangu pia na kuvuka mipaka ya nchi.
Mm. Okay.
Na nyimbo ya Aiyola ilinifanya pia nitambulike kwa Tanzania, ingawa bado sana, lakini imenifahamika nifahamike kwa Tanzania. Lakini natumaini Olamide nikishafanya naye kazi nitatambulika kimataifa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni lengo langu muda mrefu. Unaona kama ile dream yangu inaanza kutimia, kwa sababu nikishafanya kazi na Olamide or Nigeria, kazi itafanya vizuri pia Afrika nzima, so watakuwa wananibook wengi sana.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi ngoma gani ambayo tutarajie ambayo unaamini itakuwa kubwa tofauti na hizo za Olamide au na nani?
Zilizopita. Ya, kuna nimefanya project nyingi hapa katikati na wasanii maarufu na wengine ambao nimewatengeneza mwenyewe ambao yani hawana majina.
Yeah.
Ni wengi wengi kwao na ngoma zote zinatarajiwa kuachia, kuvujisha siri za studio kidogo inakuwa si nzuri, lakini wategemee kwamba soon tu.
Yeah, sure. Sure. Yeah. Right, eh?
Kuna ngoma zinatoka afu za moto sana.
Oh, okay. So kwa sababu kitu ambacho nimegundua mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama Aiyola umeproduce wewe na niko surprise nashangaa kuona kwamba nyimbo nyingi ambazo nazifahamu producer ambaye nilikuwa sijawahi mfikiria, unaona?
Yeah. Kabisa.
Una mpango gani sasa wa kujibrand wewe kama wewe sasa kwamba tuanze kumjua kama Tudi, kama Makochali, kama Lamar au kama Nahreel?
Yeah. Yeah, sasa hivi mpango nimeuanza baada ya kutoka Mazukule kuja katika studio ambao naamini itanitangaza mimi na studio yenyewe.
Yeah.
Na ndio maana nilipofanya nyimbo ya Chemical, Maximizer akawa anajulikana kidogo. Fanya nyimbo yule anajulikana.
Yeah.
Kwa hiyo mpango huo ni upo sasa hivi ambao ndio inaendelea. Kikubwa ni kufanya nyimbo kali.
Okay.
Nyimbo kali zinazofuata za moto, then tutangazika labda kabisa.
Au sio?
Yeah.
Naamini utafika mbali mwanangu. Hiyo kwa production ambayo ninaifahamu umeifanya, sishangai Olamide kupagawa. All the best bro. Au sio?
Shukran sana bana.